Tunataka taasisi yetu sasa tunaenda kwenda kubadilisha valve za moyo bila kupasua kifua, na tunategemea kwenye mwezi wa 10 kama mambo yataenda vizuri, tutafanya operation ya kwanza ya kubadilisha valve bila kumpasua kifua, inaitwa TAVI procedure. Katika Afrika Mashariki na Kati hamna taasisi inayofanya, ni South Africa na nchi za kaskazini zaidi zile za Morocco, Tunisia ndio wanaweza kufanya hizo procedure. Lakini hata India kwenyewe ni hospitali chache sana zinazoweza kufanya hizo TAVI procedure, lakini taasisi yetu inakwenda kufanya, na hii ni hela ambayo Mheshimiwa Rais ametupa na tunaenda sasa kuongeza huo ujuzi. Lakini wiki iliyopita kwa mara ya kwanza taasisi yetu imefungua mishipa ya damu ya miguuni iliyoziba. Sisi tukishirikiana na madaktari kutoka Marekani, kutoka Minnesota University tumeweza kufungua hiyo mishipa, na wiki ijayo tarehe 23 kutakuja madaktari kutoka India, watashirikiana na madaktari wa kwetu kufanya hiyo mishipa ya damu ambayo ilikuwa haijawahi kufanyika, na sasa tunaenda kuifanya. Na sasa hii itakuwa tiba endelevu, kwa sababu baada ya hapo madaktari wetu wataendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo watu wenye kisukari, watu wenye pressure, watu wanaovuta sana sigara wanapata sana hayo matatizo ya mishipa ile kuziba. Tumewapa jibu. Taasisi imewapa jibu. Na hii ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuangalia. Tunataka miaka 5 ijayo, Mungu akitupa uzima, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete ifanye heart transplant. Hiyo ndio sasa hivi tumeshaanza kuanza kujiandaa taratibu ili tuje tufikie kuweza kubadilisha moyo kwa wale watu moyo uliochoka. Kwa hayo ni mambo ambayo serikali yetu imeweka, kwa sababu hizi bilioni 66 ni hela nyingi sana. Kwa hiyo tunataka hayo yatokee na maandalizi yataanza kutokea. Ndugu waandishi wa habari, manufaa ambayo wananchi watayapata kupitia vipaumbele vya taasisi ya mwaka 23/24 ni pamoja na kuzidi kuimarika kwa huduma za matibabu ya magonjwa ya moyo, kwani wataalamu wanazidi kuongeza ujuzi wao kama nilivyosema hapo awali. Lakini tunakwenda vile vile kukamilisha jengo ambalo lina gharimu bilioni 3.5 pale. Hili ni jengo ambalo litatumika kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Hili jengo linaenda kukamilika, tunategemea jengo hili kama mambo yataenda vizuri, tarehe 18 mwezi ujao tunakabidhiwa na wenzetu wa National Housing. Kwa hiyo tutaanza kufanya uchunguzi mbalimbali, lakini vile vile jengo hili litatumika vile vile kwa wafanyakazi kwa kupata ofisi. Tunataka wafanyakazi wetu wakae kwenye ofisi nzuri, yeah. Lakini vile vile katika mwaka huu tunakwenda kuongeza, kama mlisha kwenda pale kwenye taasisi, nilivyosema wagonjwa karibu 500 tunaona kwa siku. Tunakwenda kuongeza vyumba ili watu wakija pale, hatutaki mtu apoteze zaidi ya masaa 2. Tunataka tumhudumie haraka, na tunaweka vifaa vingi ambavyo watatumia kitu kinachoitwa artificial intelligence, ambapo vipimo vinatoka kwa muda mfupi, na wagonjwa hawawezi tena kukaa kwa muda mrefu katika taasisi. Kwa hiyo kutakuwa na manufaa makubwa sana ambayo yataweza kutokea pale kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo tutakwenda kukamilisha hilo jengo na wananchi wataweza kupata huduma ambayo tumeitarajia. Taasisi itaendelea kusogeza huduma za matibabu za kibingwa za moyo kwa ile tiba mkoba, ambayo hii tiba mkoba inaitwa tiba mkoba ya Dr. Samia Suluhu Hassan, ya rais wetu. Taasisi ya moyo imekuwa inaenda inawafuata wananchi pale walipo. Wananchi wanatumia gharama kubwa sana, kuna wengine hawana uwezo, kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali. Sisi sasa hivi kila mwezi tunakwenda Kule mikoani. Tumeshaenda sehemu mbalimbali, tumeenda Geita, tumeenda Pwani, tumeenda Arusha, tumeenda Tanga, tumeenda Mtwara, tumeenda Lindi, tumeenda Unguja, tumeenda Pemba. Karibu wananchi 6,000 tumewahudumia, na kuna wengine wakati tumeenda kule tumewakuta mishipa yao ya damu ya moyo imeziba, tukawasafirisha haraka na tukaja kuwafanyia operation, na sasa hivi wananchi wanaendelea. Kwa hiyo taasisi yetu itazunguka mikoa yote kwa huu mwaka unaokuja, tutazunguka mikoa yote, tunawafuata wananchi walipo. Hii ni ambayo inaitwa Samia Suluhu Outreach Program au tiba mkoba ya Samia Suluhu Hassan. Hiyo naomba wananchi muieleze, waandishi wa habari muweze kueleza, na tutakuwa tunatoa hiyo ili wananchi wale wasiokuwa na uwezo badala ya kuja huku Dar es Salaam tunaenda kuwafuata. Lakini vile vile wakati tunaenda kule tunawafundisha madaktari wazawa walioko kule.